Refresh.
Lakini on the other side tupo na Mboni Masimba. And by the way, Mboni, hongera sana. Congratulations baada ya ndoa yako. You know, we see you glowing girl. Lakini sasa, kitu gani ambacho kimebadilika kwenye maisha ya Mboni baada ya kuingia rasmi kwenye maisha ya ndoa?
Sidhani kama kuna kitu kikubwa sana kinakubadilisha ukiwa unaingia kwenye ndoa. Mboni ni yule yule. Nachojua tu mimi ni mke wa mtu, ni mama wa watoto wawili, mume wangu ana mtoto mmoja na mimi na mtoto mmoja. That's it. Lakini mambo mengine yanaendelea kama kawaida, ni ile heshima ya kutambulika na kujitambua kama mimi sasa hivi ni mke wa mtu.
Ila by the way, speaking of ndoa yako, so kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea chini ya carpet kwamba Mboni kachukua mume wa mtu ndo ambaye ameolewa naye na mambo mengi kibao ambayo alikuwa anazungumziwa. I'm very sure utakuwa umekutana na hizi story kwa sababu zimezagaa sana mitandaoni. Kitu gani ambacho unaweza ukazungumza?
Unajua sijawahi kuongea yani kuhusiana swala lolote ambalo linahusu mume wangu, and kitu kinachohusu mimi na ndoa yangu it's very private. Mume wangu kwanza sio mtu wa ma social medias hivyo. Kwa hiyo mimi nachojua nimeolewa na mume wangu, mume wangu hajawahi kuwa na mke, mimi ndio mke wake wa kwanza na mimi ndio mke halali wa Ali Tajiri. Mengine mimi sijui.
Sasa hao ambao wanaleta vijimaneno maneno kwamba Mboni kaiba mume wa mtu, unawaambiaje?
No, maneno si yapo tu hata kwenye kanga. Let them talk. Let them talk. Mimi kwanza nasikia raha wakiongea. Waongee haswa, lakini mimi ndio mke halali wa Ali Tajiri.
Ila baada ya Mboni kuingia kwenye ndoa na si kuanza kuona zile picha on Instagram nini, watu wengi sana walikuwa wakikuzungumzia kwamba da, umri umeenda sasa hivi Mboni ndo kaolewa na nini. Yani vitu vilikuwa ni vingi sana vinavyozungumzwa kuhusiana na umri wako na kuingia kwenye ndoa late. Una nini cha kuzungumza, lakini pia ushauri wako kwa wasichana wadogo ambao nao wanatarajia kuingia kwenye masuala ya ndoa kama wewe hivyo?
Ndoa inapangwa na Mungu. Umeelewa eh? Ndoa inapangwa na Mungu na muda sahihi ukija umekuja. Usiforce kuolewa. Mimi nimeolewa na miaka 40. So what? Look at me. I'm 40. Do I look like 40? Aha, umeelewa? Kwa hiyo age is nothing. Muda wako ukifika utapata the right person. Kikubwa ni kuwa na imani. Unajua watu wengi hawana imani ile ya kutoka moyoni. Umeona? Muamini Mungu yupo, muamini Mungu anatenda. Mimi nimepata mtoto wangu at the age of 36 na still niliambiwa yule hatuzaa mayai kaangia chipsi. Sijui vitu gani. Kwa hiyo ni maneno tu, lakini wewe lia na Mungu wako, Mungu anasikia, Mungu anasikia, lakini Mungu anakupa kwa wakati ambao unastahili. Sisi binadamu tunakuwa tuna haraka, tunataka vitu haraka haraka, lakini Mungu anakupa kwa wakati unaostahili.
Refresh.